Kwa sababu watu wanaamini wakikaa kimya tutakuwa salama. Hapana, uovu hauwezi ukaachwa uendelee, utakuwa ni uovu maradufu. Na mimi nimalizie kwa kusema hivi, Mungu kama ishivyo, ninaombea haya mabaya aliyotufanyia yawarudie. Na mimi naomba kabisa Mungu ikiwezekana amuue Samia, amuue Mwigulu, amuue sijui huyo makamu wa rais, hilo bunge la Tanganyika wafe wote, kwa sababu hamna anayewasemea wanyonge, wanakaa kwenye viti vinavyonuka damu. Na ikiwezekana na wao walawitiwe, wabakwe, wafanywe kila aina inalowezekana ambalo wamekuwa wakilibariki Watanganyika wakifanyiwa. Na mimi naomba kabisa kama Mungu atachelewa kuwaua, basi awape kisukari, awape magonjwa mabaya, waishi wakiwa na hema juu juu, hata hizo pesa za wizi washindwe kununua hata ndizi, kwa sababu daktari akamwambia ukinunua ndizi wewe una kisukari huwezi kula, utakufa mapema. Watoto wao waendelee kuwa mateja, makahaba, majizi. Huwezi kuiba hela ya kujenga hospitali, hela ya barabara, unaenda kumsomesha mtoto wako Uingereza au Marekani, ili mtoto mmoja unasababisha vifo vya mama na mzazi kwenye kijiji, kwenye wilaya. Umepiga wewe hela kumsomesha binti yako akawe kahaba alikokwenda, akawe msagaji, ili upate faida ya kuwaibia watu ambao unafikiri ni haki kuwaibia. Haiwezekani uchukue mali ya nchi ukampe hawala yako mjengee nyumba, ili unapoenda kungonoka huko usikie raha, mpate magonjwa yasiyotibika, mfe ote, wewe kahaba na mtoto kwa hiyo mimba ya wizi, mfe mpotee, tuwasahau katika historia uso wa dunia huu. Hamwezekani. Wewe unayejitahidi kununulia hao mabinti magari kwa hela za wizi, wapate ajali hao mabinti na wewe mtokomee, mmekuwa laana katika uso wa nchi. Pumbavu kabisa. Kwa sababu haiwezekani tu na kikundi ka watu wachache kanaweza kumiliki nchi ya watu milioni 60, na sio tu kumiliki, kanaiba, halafu hela unazokutana nazo ni kwenda kutembea kufanya ngono na mabinti wa Bongo Movie. Mnatembea na mabinti wa Bongo Movie, mnaenda kusaka vimada, mnatembea na watoto wa chuo, mnaachia magonjwa yasiyotibika. Haya mambo yarudie uzao wenu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, na komea hapo kwa sababu wa 10 mpaka wa 20 na 35 wanakokwenda, kwa sababu mmebeba laana, mmebeba laana. Na mwisho wa siku wananchi wanapotoka nje mnawapiga risasi, mnawaua, lakini haitoshi, mnachukua maiti zao mnaenda kuzificha, sijui mnawala nyama. Mahali popote mlipo, mahali popote uliohusika kuua, ufiwe leo, ufiwe kesho, upate misiba ya kutosha, kwa sababu umemwaga damu isiyo na hatia. Haiwezekani mtu anatoka nje kwenda kudai haki yake, unampokea kwa risasi. Hakika wanao utawazika asubuhi, mchana, usiku, nyumba yako haitapungukiwa vilio. Mimi nawaelezeni, najua mnatusikiliza, haya maneno hayaendi bure, na Mungu anasikia. Mungu sio Mungu wa vibaka kama nyinyi. Nyinyi ni wapumbavu tu ambao mmejikabidhisha nchi yetu na kutaka kuilawiti. Mmeleta makundi ya wabakaji, nchi inanuka mavi, nchi inanuka mavi kwa sababu mnalawiti. Nchi inanuka mavi. Huwezi kuwa na nchi mkimkamata kila mmoja mnaenda kumbinua, mnamnushikisha mavi. Nchi gani inayonuka mavi itapata mvua, itapata baraka za Mungu? Alafu mkisimama tunapinga ushoga, wakati nyinyi ndio walawiti. Nyinyi ndio mnalawitiwa, mnalawitiana nyinyi kwa nyinyi, mnalawiti wananchi wasio na hatia, kisa wanadai haki zao. Nchi gani itakuwa na haki ambayo inanuka mavi? Mmeinukisha nchi mavi asubuhi, mchana, jioni. Pumbavu, mmeteka. Pumbavu kabisa. Mimi Shabani komea hapa, lakini hawa watu wasitutishe. Kesho tunatoka. Nasikia hata ile soko la Mwanza kumbe wamechoma ili kusingizia kwamba eti waandamanaji wanachoma masoko, wanafanya hivi, wanatengeneza mambo ya taharuki ili kuogopesha watu. Sasa hivi watu wanaogopa kutoka nje. Jamani, ukijifungia ndani watakuua. Bora utoke barabarani, tuwe wengi tuweze kuisaidia nchi hii ambayo msagaji huyu mama mwenye kinembe kirefu ameamua kuichafua hii nchi. Jimama levi lina sura mbaya, limekaa hapo kama lipimbi, hali yule linachokifanya linachojua ni kukopa, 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 kukopa. Linampa mwanae kwenda kununua midawa ya kulevya, amekuwa mlevi pumbavu kabisa, linahangaisha, linampa hili jimama. Nchi imepata kahaba, acheni mtoa huyu kahaba. Nchi haiwezi kuwa na kahaba amekaa zake hapo kwenye kiti anaongoza nchi kwa ukahaba wake.
Hakuna nchi iliyofanikiwa kuongoza na kahaba. Kahaba feli ya shule, feli ya wandoa, feli ya kiuchumi, feli ya kila kitu. Kakaa kwenye kiti cha enzi. Tunafika wapi? Eh? Tumekaa tu rais, rais. Hatuna maandamano, badala likimbia kwenda kujificha, linakimbia kuficha mali, linakimbia kuficha mahawala, linakimbia kuficha wajukuu. Pumbafu wote wana wajukuu. Mimi naomba nikomee hapo, ila na hasira sana. Tunatoka leo, tutatoka jana, tutatoka kesho, na lazima tuwanyoshe, na siku yenu itakuwa mbaya kuliko siku zetu. Asante Mshabaha, rudisha mic nikiwa na hasira sana na sihitaji ushauri.
Pole pole sana Baba King, lakini Damaria karibu. Naona usikiki bado. Kama unanisikia mimi utaindicate. Kuna mtu mwingine anamsikia dada Maria, nisije nikawa mimi tu simsikii. Msikia?
Namsikia mzee Obani, namsikia. So kuna mambo labda kuna mambo hayako sawa, mimi namsikia.
Okay. Huku chini labda kama mtu anamsikia unaweza kuonyesha alama, nitaziona kwa chini huku kama unamsikia, ili tuone kama
Tuweke alama gani? Tuweke alama gani?
yoyote tu, yoyote tu nitaona, yoyote tu.
Basi ngoja mimi nitaweka 100.
Damaria, labda unaweza ukaongea ili tupime wasikilizaji kiasi gani wanaweza kuwa wanakusikia, kwa sababu najua kuna mafungu mafungu kulingana na seva mtu anaotumia.
Nasikika.
Okay, tuko na changamoto. Asante sana Baba, asante sana Baba King.
Niko sawa.
Na kwa kweli Watanzania wamevumilia muda mrefu sana. Matatizo ambayo wameyapata Watanzania ni ya muda mrefu, kupuuzwa, kutosikilizwa ni kumepitiliza sana, na kwa hali ilipofikia CCM wamepoteza ile misingi ya uongozi kwamba sasa hivi wanaweza wakatoa mwelekeo wote ule, kwa sababu huwa nashangaa kwamba kama watu hawamuelewi Samia ambaye amepora uchaguzi, Mwigulu anapopiga piga mdomo na yeye anatokana na Samia, ni nani anaweza kumwelewa? Kwa hiyo ni upumbavu ambao sijui wanautumiaje, lakini upumbavu uliopitiliza, awe ni Zungu awe ni nani, kwa namna ilivyo, kwa sababu tatizo liko kichwani, kwenye kiti kabisa huko juu. Hakuna yeyote anaweza kurekebisha haya mazingira kwa sababu haya mazingira yamechafuliwa na Samia yeye mwenyewe. Ingekuwa amechafuliwa labda na watu wa chini kidogo, tungeweza kusema labda hao wengine wangeweza kurekebisha. Msabani, mic yako iko on. Wananchi wanazungumza mambo ya msingi kama vile katiba mpya, wanataka miili wakazike, wanataka uwajibikaji, lakini kuna wapumbavu hao wanazungumzia sijui fujo na kadhalika. Sasa nyie mpo wangapi? Kwa sababu mngekuwa kama hata mna ushawishi mngeweza kufanya uchaguzi huru na wa haki. Kama huo ushawishi hampo nao, hii mnavyopiga piga kelele kwenye media inawasaidia nini? Kwa sababu you don't have number, hamna watu, na hilo ndio kitu ambalo mtakiwa kuzingatia sana. Karibu sana King Dave, alafu tafuata Mike T.
Nashukuru. Sijui nasikika vizuri sasa hivi, maana mic yangu na mimi ilikuwa inanisumbua sana.
Unasikika.
Mimi nataka naongezea pale nilipoanzia Kambiabaa kwamba watu wanashindwa kuelewa juu ya ufisadi na watu kutokuwa kuwaelewa raia. Unajua sasa hivi hao wenzetu ufisadi umewazidi mpaka wanakuona wewe hata ukiwa unazungumzia jambo la haki wanakuona kama unaenda kuharibu ugali wao. Leo kama una kumbukumbu vizuri Kamshabaa kuhusu hii Masaki na Mikocheni kununuliwa na Wachina sana. Si unaona inapoondoka na Wachina. Lakini wale Wachina sio wote wananunua ni Wachina, kwamba kuna baadhi ya viongozi wanawakamata Wachina wananunua maeneo kule Kwa kutumia kutakatisha fedha kupitia hao Wachina. Sababu mimi niliona, kwa sababu kuna jamaa.